Mimi kama mwenyekiti wa bodi ya wadhamini BAKWATA Taifa, kwanza nimefurahi kualikwa katika mkutano huu wa Baraza Kuu la Waislamu. Na nimeona wajumbe ambao pia ni wajumbe mbalimbali pamoja na mashehe na viongozi mbalimbali wa nchi nzima ambao ni wajumbe wa Baraza Kuu.
Naam.
Wito wangu mimi wa kwanza ni kwa sababu mimi ni katika katiba, sisi wadhamini, moja katika kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mali za BAKWATA zipo,
Mm. Naam.
zile ambazo zipo zinalindwa, yani zisiharibiwe au zisipotee.
Mm.
Ya pili pia ni sisi tunatakiwa tutafute mali zingine za BAKWATA ili tatu, kuna mali kama hizi za wakfu nazo pia zijulikane na zenyewe pia zitunzwe kutokana na utaratibu wa mali za wakfu.
Naam.
Lakini vile vile ni kufanya utaratibu kama katika upande wa ardhi. Tunajua mikoa mingi wanayo ardhi lakini haitoshi. Sasa hivi maendeleo yaliyopo katika BAKWATA yanayotakiwa katika haya maboresho yetu ni kwamba BAKWATA ijitegemee, iwe na shule zake, BAKWATA iwe na hospitali ikiwa ni pamoja na zahanati sehemu mbalimbali, kuwe na misikiti ya kutosha kutokana na idadi kubwa ya Watanzania, na Watanzania wakishakuwa wengi maana na Waislamu wao wameshaongezeka.
Mm. Mm.
Sasa ninachojua mimi sasa hivi cha kuanzia ni kwamba kuna program mbalimbali za kupima ardhi katika kila mikoa na wilaya, na ikisha zile program zikiwepo, wanaangalia na mahitaji maalum ambayo yanatakiwa na watu, ikiwa ni pamoja na upande wa itikadi za kidini. Mambo ya dini yanaangaliwa, mambo mengine ya huduma muhimu yanatizamwa. Hiyo mambo ya dini ndio haya ninayosema mimi, pamoja na kupata sehemu za kujenga shule zetu za Kiislamu, hospitali na vitu mbalimbali ambavyo ule mkoa utakuwa umejipangia.
Mm. Sawa sawa.
Sasa inatakiwa kuwe na mahusiano ya karibu kati ya viongozi katika wilaya, mkoa, katika BAKWATA na watu wa ardhi pale wanapokuwa wameletewa fedha na serikali ili kupima ardhi. Maana moja kwa moja zile huduma muhimu zinakuwa ziko pale. Sasa endapo zile huduma zitatengwa, vile viwanja vitakuwepo, lakini wewe huna habari, watendaji wabaya wanaweza wakatumia hiyo fursa wakazigawa vibaya, tukakosa sisi Waislamu.
Naam. Mm, ndio.
Lakini habari nilizonazo na sio za wivu, wenzetu upande mwingine wanapata maeneo makubwa sana.
Mm. Naam.
Sisi kwa upande wa Waislamu tunaona kama vile hatuna habari, yani hilo swala halitugusi sana.
Mmekuwa
Kwa hiyo kuanzia sasa ni muhimu ikatokea hivi. Hata juzi juzi tu hapa Morogoro kulikuwa na viwanja vingi sana vilitolewa, eneo kubwa sana, lakini kwa upande wa Waislamu naona sijui kama tumepata chochote.
ndio. Mm. Mm.
Lakini mimi niwashtua watu wa Morogoro, nikamwambia hebu fuatilieni hilo swala.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Tanzania nzima, mimi kama mwenyekiti wa wadhamini natoa wito kwa viongozi wote wako kule wafuatilie vitu kama hivi, na wafuatilie mambo ya haya niliyosema mengine, majengo yetu, ardhi zetu nazo na kadhalika, zinachukuliwa.
Naam, naam. Mm.
La mbaya zaidi, lazima tuseme ukweli, hata baadhi yetu sisi wenyewe tunazihujumu zile mali.
Sawa sawa. Mm. Naam.
Ndio maana tumeshakubaliana na Mufti kwamba mwaka huu inshallah tutaanza sisi wadhamini kutembelea mikoa mbalimbali kwenda kuhakiki hizo mali.
Sawa sawa. Mm.
Pamoja na kwamba kuna hawa kamati ya maboresho, kamati unajua ni kitu cha muda, lakini sisi ni wakudumu katika katiba, lakini sisi ndio kazi yetu pia, tutasaidiana na hao watu wa maboresho kuhakikisha kwamba tunafanikisha.
Mm. Mm. Ndio. Inshallah.
Lakini vile vile nasema, niligusia kwamba maboresho ni kitu cha lazima. Ikulu pia kuna maboresho yanafanyika na hayana mwisho. Jeshi la polisi na majeshi mbalimbali kuna maboresho yanafanyika, taasisi mbalimbali, wizara, maboresho ni lazima yawepo.
Mm. Mm.
Maboresho maana yake nini? Ni kwamba pale ulipo unatakiwa uende sambamba na wakati tulionao.
Ndio.
BAKWATA ya miaka 20 iliyopita haitakiwi ndio ionekane ile ya mwaka huu.
Mm.
Lazima watu hata namna ya kufikiri watu, yale maendeleo walionayo watu kutokana na elimu na nini yamebadilika.
Naam.
Sasa uwezo ukawa ni mtu huyo huyo unafikiria yale yale. Kwa hiyo nafikiri haya maboresho ni muhimu sana, ili zile sehemu ambazo tuna udhaifu ziweze kutafutiwa ufumbuzi na ziweze kurekebishwa. Ndio nikasema kwa mfano jeshi la polisi, tulikuwa na Profesa Semboja, Haji Semboja anaitwa, alikuja, unaona, ndio ukasikia mambo ya utii wa sheria, ukasikia bila shuruti, ukasikia kuna mambo mengi ya vituo vya polisi vidogo, kuna nini, vitu vingi sana vya kushirikisha ni umma katika utendaji.
Inshallah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na sisi BAKWATA tusikae kama BAKWATA wenyewe, tujue namna ya kuwashirikisha Waislamu wenzetu, kupata mawazo yao, kujua mahitaji yao.
Mm. Naam. Mm.
Hayo ndio yanakuwa, mkichanganya yale ya kwenu, sheria, taratibu, na hawa wananchi tukawashirikisha kwa namna moja nyingine, kwa semina, kongamano na nini, ambazo tunaweza tukazifanya kwa Waislamu, basi ndio maboresho na yanajitokeza. Pia wapo Waislamu ambao wako tayari kusaidia BAKWATA sana, lakini je, wanafikiria kwamba kwa kufanya hivyo haya manufaa yatakwenda kwa watu wote, yatafika kwa walengo?
Naam. Mm. Naam.
Haya ni masuala ya kujiuliza.
Mm.
Lakini mimi nashukuru pamoja na haya yote niliongea, namshukuru Mufti wetu Dr.
Naam. Naam.
Abubakar Zuberi, jinsi anavyoiongoza BAKWATA.
Zuberi. Mm.
Ni mtu wa maendeleo sana, ana utashi mkubwa kuliko kasi ya sisi watendaji.
Naam. Naam. Mm.
Yani ana utashi mkubwa kuliko kasi ya sisi watendaji. Lakini inshallah na sisi watendaji Mungu atatujalia, tutakwenda na kasi yake, na tunamtakia kheri, afya njema, maisha marefu pamoja na viongozi wote wa BAKWATA.
Watendaji. Amina inshallah. Inshallah. Amina inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.